Patrick Ole Sosopi.
Bwana Patrick Ole Sosopi ni kamanda operation wa kanda ya kati Chadema.
Ah.
Mnamkumbuka amewahi kutamba vile vile ndani ya
Bawacha, Bavicha kumradhi.
Bavicha, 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 Bavicha.
Muru ya Masai.
Nachotaka niuwe.
Muru nasema amekaa Bawacha raua mtu.
Ni Bavicha.
Za asubuhi. Oh, ulimweka hapa?
Mbona nimesikia ukisema Bawacha hapo?
Ah, sorry, ni nani?
Ni Bavicha.
Ni ndugu Kisa Daniel. Bwana unaendeleaje Sosopi? Naam, naam.
Good morning brother, mimi niko salama.
Thank you very much. Thank you very much. Japo hujapokea simu zangu.
Habari ya Longido, habari ya Longido. Naona unataka kuwa msemaji wa Masai.
Ndio hivyo nataka nije kuwa Muru ya Masai. Japo hujapokea
Ndio sasa uzungumze na mimi vizuri, uzungumze na mimi vizuri.
Samus.
Nikupe kamusi.
simu yangu umepokea ya Kisa. Sasa na maswali mengi sana.
Tena.
Bwana, tunaanzia hapo. Chadema wapiga ngenga za siasa bwana wanasema ya kwamba pale Chadema moshi ambao ulifukuta ulionekana kama unafukuta kwa kusingiziwa, unajiachia dhahiri moshi wa sintofahamu ya kimgogoro mgogoro. Tukianzia vurugu ambazo zimetokea katika mkoa uliopo hapo Arusha, lakini
Kwanza tuambie ni vurugu.
Mimi siko Arusha. Mimi niko Singida.
Niko Singida.
Singida, iko Singida.
nimesikia umenikaribisha Longido, sasa Muru akasema okay, uko Singida, asante sana.
Yeah, yuko kwa makamu.
Na hapo hapo Singida pia umenukuliwa ukisema kwamba wapo viongozi wameshindwa, wanaishi katika kitongoji ambacho kinakosa mgombea. Yaani kuna viongozi ndani ya Chadema wameshindwa na kadhalika. Lazima watafakari. Kwanza, swali la kwanza la Bwana Exaudi Mtei hapa amesema tuanze nalo.
Una maana gani?
Kwanza kuna mgogoro unaendelea bwana ndani ya chama. Tumesikia sikia tu.
Hakuna mgogoro ndani ya Chadema. Ninaweza kuanza kujibu maswali yenu.
Karibu, karibu sana, karibu.
Anza.
Hakuna mgogoro ndani ya chama chetu, na kama upo sina hofu yoyote ya kueleza kama mgogoro upo ndani ya chama chetu. Na tambueni kwamba chama chetu si chama cha kidikteta, ni chama cha kidemokrasia ambacho wanachama wake na viongozi wake wako huru kutoa mawazo namna ipi bora ya chama chetu kiweze kumove on ama kusaidia mamlaka za kichama kwa kutoa maoni ambayo ni maoni ya kistaha kabisa.
All right.
Kama kuna comments zozote zimetolewa between viongozi ama wanachama, nafikiri malengo ni kujenga chama na kuona namna ipi tunaweza kutengeneza uimara wa chama chetu hasa katika chaguzi hizi zinazoendelea za serikali za mitaa.
Ndio.
Kwa hiyo nikuhakikishie Charles na wote mlioko hapo studio East Africa Radio kwamba hakuna sababu ya kuficha kama mgogoro upo, lakini ukweli kwamba hakuna mgogoro, ila yanaweza kutokea mawazo ya kutofautiana kwa maana ya mtizamo wa namna ambavyo kila kiongozi anaona how we can move on. Kwa ni jambo la kawaida kabisa na imekuwa ni kawaida na desturi yetu kama Chadema. Hatufungwi kuzungumza jambo lolote tunapoona kwamba tunahitaji kusaidia chama kiweze kumove on.
Sasa pia unajua haya yanazungumzwa kwa sababu ya baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakionekana. Kauli alizozitoa makamu mwenyekiti akiwa huko kuhusiana na uchaguzi ni kauli ambazo zinaonyesha dhahiri kwamba yeye kuhusu uchaguzi huu amemaliza. Na ukimsikiliza Kigaila jana wakati akiwa Arusha, ukisikiliza kauli zake kwa mtaalam na mchambuzi wa kauli mbalimbali, unagundua ni kama anazijibu. Unajiuliza, hawa hawakutani, hakuna sehemu wanaweza kukutana wakazungumza ili kukijenga chama bila kuonyesha picha halisi huku nje.
Kwanza ni bahati nzuri kwamba nimepata nafasi ya kuwasikiliza wote. Wakati Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Tanganyika, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, wengi mnasema bara, mimi na huwa napenda kusema Tanganyika, na Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Benson Singo Masarakali Kigaila, Naibu Katibu Mkuu Tanganyika, nimewasikiliza wote. Mheshimiwa Lissu kwanza amezungumza na haweza kushawishika kuamini kwamba place yake Ilifanya hata katibu mkuu wa CCM kutoka na kuzungumza, na kwa sababu baada ya Lissu kuzungumza ndipo ambapo katibu mkuu wa CCM alitoka kueleza juu ya udhalimu na yale yote ambayo Lissu aliyazungumza.
Mm.
Na Lissu alionyesha madudu yanayofanyika kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa,
Mm.
na kama kuna weakness ameiona kama kiongozi mkubwa, siwezi kubishana naye kueleza kama ni some weaknesses ambazo ni kama viongozi na wajibu wa kuhakikisha kwamba kama kuna viongozi wetu hawajawajibika katika maeneo yao, wanapaswa kujua kwamba wamefanya uzembe ambao haupaswi kujirudia, au tunapaswa kujiandaa kutambua kwamba kuna uchaguzi uko mbele yetu kama huu wa serikali za vijiji.
Mm.
Kuna viongozi hawajafanya sawa sawa, kwa sababu sio in totality kwamba viongozi wa Chadema hawajafanya kazi wote. Ndio maana hata kwangu pia nimeeleza hilo jambo kwamba ni aibu kuona kiongozi wa Chadema ngazi ya mkoa anaishi katika kitongoji ambacho Chadema hatuna mgombea.
Mm.
Kwa nini hujagombea wewe?
Mm.
Kama imefika mahala umetafuta mgombea hujapata, au katika kijiji ambacho unaishi kiongozi wa Chadema wa ngazi yoyote ile, ni ngazi ya msingi, iwe ngazi ya tawi, iwe ngazi ya kata, iwe ngazi ya wilaya, jimbo, mkoa, yani how comes CCM wanapita bila kupingwa katika hicho kijiji?
Mm.
Maanake wewe sio kiongozi. Nikaeleza kabisa probably kuna viongozi wengi wa Chadema tulionao ni wanachama wa vyama vingine vya siasa.
Mm.
So inawezekanaje wewe ni kiongozi wa chama unaruhusu Chama cha Mapinduzi kipite bila kupingwa? Sasa Mheshimiwa Naibu ameeleza pia, nimeona kwamba chama chetu kilijiandaa.
Mm.
Nafikiri mimi naona kama alimjibu katibu mkuu wa CCM, kwa sababu kile kitendo cha katibu mkuu wa CCM kueleza nafasi ambazo CCM wamepita bila kupingwa, alafu it's very unfair kuona katibu mkuu wa CCM ndiye anayetoa pasenti au anatoa idadi ya wagombea wa vyama vingine ambao wamegombea wakati wao sio TAMISEMI, sio tume ya uchaguzi.
Mm. Mm.
Wamepata wapi hizi information? Wamepata wapi hizi information? Walikuwa na uwezo wa kukisemea chama chao vizuri, na kwa sababu tuko katika mchakato wa uteuaji wa wagombea, CCM wamepata wapi hizo information?
Mm.
Inatuletea mashaka makubwa sana.
Mm.
Nafikiri nataka kuamini hivyo kwamba naibu katibu mkuu Benson Kigaila aliweza kutoa takwimu za sisi Chadema tumeweka wagombea maeneo yapi kwa asilimia ngapi, ambapo tulikuwa tunajibu kutokana na takwimu alizozitoa Dr. Nchimbi kwa maana ya katibu mkuu wa CCM.
Ta ta ta.
Kwa katika mazingira hayo ninataka kuamini kwamba hakuna majibizano between sisi, na hata kama iko hivyo, iko hivyo, si obvious, kawaida.
Mm. Mm.
Mbona hata ndani ya serikali tunaona kuna statements zinatolewa na viongozi wa CCM au between CCM na CCM wenyewe kwamba hili limetokea jambo hili, mwingine anaibuka kusema hapana, huu sio msimamo wetu au hili jambo.
Mm. Sosopi,
Kwa hiyo it's obvious, ni vitu vya kawaida ambavyo na uhakika kwamba mtizamo wa kiongozi fulani na chama hauwezi kuzuiliwa kuzungumza ikiwa naamini vile ambavyo yeye anaamini tofauti na wengine, kwa sababu mwisho wa siku tu hazungumzi kuondoa staha na heshima ya chama, na ndicho nafikiri kinaweza kutafsiriwa hivyo na watu wengine, lakini alichokizungumza Benson Kigaila ifahamike kwamba imezungumza ofisi ya katibu mkuu ambayo ndo ofisi ya kiutendaji ambayo inaweza kuwa ina taarifa nyingi za shughuli za chama kuliko makamu mwenyekiti, kwa sababu yeye ni mwanasiasa na hawepo ofisini wakati wote.
Mm. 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 Mm.
Ana wajibu wa kuona kama kuna jambo analiona kabisa linapaswa kutolewa sauti, anaweza kulifanya hivyo ikiwa kuna ngazi anafikiri haijafanya kazi yake kwa wakati ama kwa kiwango ambacho anaamini walipaswa kufanya hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo naweza kueleza hivi.
Sosopi, muda wetu sio rafiki sana, lakini tumalize na hili. Sasa wewe ni mwanachama na ni kiongozi pia uliyepita Chadema na unafahamu mengi kuhusu uchaguzi huu. Tutarajie kuona nini mkiingia kwenye uchaguzi huu? Tutarajie kusikia pia mengine baadaye, kwa sababu malalamiko pia yanaonekana na yanakuwa mengi kwa upande wenu. Mtaingia au tutarajie kumuona pia?
Ni masikitiko makubwa sana, ni masikitiko makubwa sana yaliyotokea 2019 na yanayotokea 2020 ni yale yale.
Mm.
Haya, yani tunaona kama vile utawala wa Magufuli ni ule ule.
Utawala huu tulitegemea moja ya mtihani mkubwa wa Mheshimiwa Rais Samia, kwa kauli zake nyingi ambazo amekuwa akizitoa wakati wote kwamba anatamani nchi yetu irudi katika misingi yake ya kuheshimiana, kufanya siasa bila chuki, watu kutendewa haki, watu kufanya na uhuru wa kuchagua na kuchaguliwa. Katiba yetu iko wazi, Samson. Katiba yetu iko wazi. Mgombea anaweza kukosa sifa ikiwa hajafikisha umri, let's say katika uchaguzi wa serikali za mitaa hajafikisha, katiba inasema umri wa miaka 21, asipokuwa raia wa Tanzania, kama hajui kusoma na kuandika, kama na makosa ambayo ameyatumikia gerezani miezi 6 kabla ya kuomba nafasi hiyo, makosa kijinai au makosa aina yote yale. Katiba haijaeleza mtu anaweza kuenguliwa kwa sababu amekosea herufi ya jina lake. Haya mambo ni ya kishenzi, haya mambo hayapaswi hata kufumbiwa macho. Pigeni kelele, kila mtu anapaswa kuzungumza. Huwezi kumwengua mtu kwa sababu amekosea jina lake, kwa sababu amekosea tarehe yake ya kuzaliwa. Ni jambo la kuambia rekebisha hapa. Kwa hiyo katika mazingira haya hatuoni ukuaji wa demokrasia katika nchi yetu, hatuoni uhuru wa vyama vingine. Kwa nini Chadema wanainguliwa? Kwa nini CCM hawainguliwi? Sio kweli kwamba CCM wanajua kujaza fomu, sio kweli.
Ila
Mmeona kwenye mitandao, kwani hampiti? Kwa nini hamsomi kwenye mitandao ya kijamii mkaona CCM amekosea fomu maeneo mengi, makosa yale yale yanayofanana na Chadema, lakini hawajaondolewa. Kwa hiyo hakuna kinachofanyika, ni kini macho. Niendelee kutoa wito kwa serikali na msemi, sisi tulishasema tunahitaji tume huru, ndio
Sosopi mtaingia kwenye uchaguzi huu.
hatuondoki, lakini kutokuondoka kwetu haina maana kwamba hatuwezi kueleza changamoto zilizopo. Kwa hiyo uchaguzi hatutaondoka ili tuone mpaka mwisho tutakapotaka kuja kufanya maamuzi baadaye katika mwelekeo wa uchaguzi mkuu, ndio iwe ni rahisi kutoa tathmini ya kwamba nchi hii hakuna demokrasia wala hakuna uchaguzi unaweza kufanyika kwa kiwango ambacho wananchi wanaweza kufeel kumchagua kiongozi wanaomwamini bila kujali itikadi ya chama. Kwa hiyo huu uchaguzi sisi tunachukulia kama vile tunafanya rehearsal kwa ajili ya next election, kwa maana 2025. Kwa hiyo huu uchaguzi ni rehearsal na ni maandalizi kuona commitment ya serikali, kuona kwamba dhamira ya chama tawala wana nia ama dhamira yao ni ile ile ya kutaka kupita bila kupingwa.
Sosopi, Sosopi, shukrani sana.
Nakushukuru sana brother.
Haya.
Arsenal.
Sikia.
Ndio.
Kama kuna kama
Ashenale. Haya.
sawa, mtazamo wake pia na maoni yake, na alikuwa tamani kusikia hiyo kwamba wamelalamika sana wataingia. Tu jana kaniuliza mmoja kwenye mtandao, mwenyekiti yuko wapi? Sasa jamani, kila kitu ongea mwenyekiti jamani.
Nitakuuliza hapa.
Mtu aliniuliza
Mimi ndio nitakuuliza.
Mpigie tena Sosopi muulize. Mpigie tena mwenyekiti yuko.
Nimemuona kwenye grupu.
Kwenye group mwenyekiti
Kasongo yeye.
Kwenye grupu lenu yupo.
yuko.
Anasema nini kipindi hiki?
Mombali na Ngai.
Nimeelewa alichokisema Sosopi kuhusu hayo matamko mawili. Inawezekana ni amezungumza kiutendaji inavyotakiwa kuwa. Katibu Kigaila amezungumza ofisi, sababu ofisi ya katibu ndio ina numbers.
Lissu kazungumza kisiasa.
Lissu kazungumza kisiasa. Yeye yupo anazungumza, anajua siasa, anazungumza yale unayoyaona huko.
Sasa ameeleza.
Sababu nataka nimuulize namba za Kigaila zilizotoa jana Lissu hakuwa nazo juzi, ngana alivyosema ile ni ofisi ya katibu mkuu na huyu ni mwanasiasa. Nikasema basi ndani ya chama kimoja viongozi wawili, mmoja ni mwanasiasa, mmoja katibu.
Alafu nimependa pia amesema kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuna uhuru wa kutoa mawazo. Kwa hiyo na mmoja ametoa ripoti ya chama kitu kinachoendelea.
Numbers.
Alafu kuna mwingine kwa sababu ya uhuru kawaza tu kwamba hivi kama kuna mtu anaweza kaa hivi, maana hiyo sio sawa.
Katoa mawazo. Katoa mawazo.
Lakini bado
Ambavyo vyote vinaruhusiwa kwenye chama chao.
ila asikilizwe.
Na Lissu
Nani asikilize?
Kwa sababu
Hata nilimuona
mara zote.
unajua Lissu
Mnyika aliulizwa kuhusu ile siku ile ya kauli za Lissu, akasema akija kwenye vikao akitushawishi hayo anazungumza tutafanyia kazi.
Kwa hiyo huwa haendi.
Anasema kwenye vikao akileta hilo wazo.
Au tumpigie tena tumuulize
Akileta wazo kwamba kwenye kikao kwamba jamani huu uchaguzi tumeshashindwa, kwamba sioni tukifanya kitu basi.
ukifuatilia Lissu ameshikilia hii hoja yake miaka 3 sasa hivi. Kuna wakati kabisa alisema bana,
Hoja ya fedha ndani ya chama, hoja
Kuna wakati alisema kama yeye alifuatwa, nyie wengine ni nani?
Jana nilimwambia John hapo kwamba alipokea kwamba Lissu amezoea, amefanya siasa za Chadema zile ngumu, zile za kwamba unatoka unaenda Bukoba kufanya kampeni na gari moja na kuna muda inakwama njiani siku 4.
Ngumu nyeusi.
Kwa sasa hivi akiona gari zipo 8 au ndege ipo nini, anaona jamani tumepata wapi hii, anahoji. Yaani hajazoea kuona vitu vikiwa kwenye mserereko hivi.
Utajiri, yani yeye na utajiri tofauti.
Utajiri wa habari.
Then I got the point.
Yeye na utajiri anaona kama akiona anahisi kwamba inawezekana mimi nipate ndege ya kwenda sehemu fulani kufanya kampeni, wakati miaka 5 6 nyuma sikuwa nayo, anauliza hii imepata wapi?
Unajua Na upo sahihi Exaudi.
Ndio hapo anaposhindwa.
Moja kati ya amewahi kuulizwa Lissu kwamba enzi watu na mama mpaka.
Akiwa kwenye jukwaa moja kule mkoani Iringa alisema Chadema iliyoifuata haiko kwenye misingi ile niliyokuwa naiona tutaenda pamoja. Sasa
Sasa huaga hayasemi, anayapeleka kama tuhuma na kuhoji, lakini huenda kuna vitu huwa anaviona. Sasa sijui.
ni vitu gani?
Tuliuliza pia siku ile kwenye, tulimuuliza kiongozi wa Chadema nani hapa, tukamuuliza kwenye vikao anayasema haya, akasema yakifika kwenye kanda hizi, baadaye ikawa kimya. Kwa sijui walikubaliana nini kwamba jamani haipo au ipo, tuhuma za hela zile.
Kimekea cha tuhuma za hela. Azam TV, endelea kupata burudani kwa sababu iko huko burudani, komedi, vipindi vya watoto, filamu na tamthilia, vyote viko huko.
Ndio zote hizo unapata huko.
Nini cha kufanya? Lipia kifurushi cha miezi miwili tu kwa shilingi 28,000 upate zako kisimbuzi cha antena bure. Maeneo ambayo huduma ya antena inapatikana. Sasa kisimbuzi hiki naona mnanitikisa. Kimbia zako Sumbawanga, Makambako, Arusha, Moshi, Babati mkoani Manyara, lakini maeneo yote ambayo yana migodi ya Azam TV iko 18 mpaka hivi sasa. Basi utaipata hiyo burudani vizuri kabisa na mambo yatakuendea vizuri.
Ndio.
Sisi tunarudi hapa, si ndio eh?
Haina shida, haina shida.
Haya.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Hivi Arusha tuna East Africa.
Africa Radio.
Mmenipata hapo? Mnaona nje hiyo?
East Africa Radio.
Together tunawakilisha 101.1 East Africa Radio.
East Africa Radio.
Mbeya. East Africa Radio. Together tunawakilisha.
Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
Hatuachi kitu wala mtu. Hii ni kubwa. Kila comedy, muziki na habari zote kwa unafuu zaidi.
Hakika menyu imekamilika. Lipia kifurushi cha miezi miwili tu kwa shilingi 28,000 na upate kisimbuzi cha antena bure. Usiko.